Mheshimiwa RC, kauli yako ile ya kuwapa mpaka, uliwapa mpaka Jumatatu kama watakuwa hawajaacha kwamba utawataja kaka zako wakiwemo mawaziri. Umma ungependa kufahamu, je, sasa hivi kaka zako hao wakiwemo mawaziri bado ni mawaziri au sio mawaziri tena? Sababu kumekuwa kuna mabadiliko kidogo ya serikali hapa katikati. Kwa hiyo umma ungependa ujue mawaziri wale wanaotuma watu kumtukana rais mitandaoni bado ni mawaziri au sasa hivi sio mawaziri tena? La kwanza. Lakini la pili lake, kauli kwamba kuna mawaziri ambao wanatuma watu kumtukana rais. Sisi tunavyofahamu rais ana vyombo vingi sana vya kumsaidia kupata taarifa ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa taarifa za uwepo wa wasaliti ndani ya cabinet kutolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha vilitushtua. Je, ni uthibitisho kwamba kuna udhaifu kwenye mifumo ya serikali ya kumsaidia rais?
Wewe pale pale nyumbani kwako ukipata taarifa kutoka kwa jirani, maanake mlinzi wako anafaa kufukuzwa kazi?
Chazu, una maiki hapo.
Sasa itategemea kama taarifa husika mlinzi ipo ndani ya uwanda wake au ipo nje ya uwanda wake.
No, nachosema ni nini? Kwamba taarifa yoyote ni muhimu, haijalishi inatolewa na mtu mwenye cheo ama asiyekuwa na nini cheo. Taarifa yote ni muhimu. La pili nikukumbushe tu, Makonda ndio maana unasikia kelele nyingi, sio mdogo kama unavyofikiri. Akisema kitu jua amesema anamaanisha na anajua anachokisema. Nitegemea uniulize swali hivi, baada ya kauli yako hiyo, ndio swali lako la nyongeza itakuwa hivyo. Baada ya kauli yako hiyo uliitwa na Chama cha Mapinduzi, tuliona umeenda kwenye kikao na Chama cha Mapinduzi. Je, uliitiwa hii kauli uliotoa au kuna mambo mengine ya kinidhamu uliitiwa? Nitegemea hilo swali.
Mheshimiwa alijibu, ushajiuliza mwenyewe.
Kwa kuwa vikao ni siri, ilibaki kuwa siri ya kikao nilichoitiwa.
Swali la kwanza, bado wamo ndani ya baraza la mawaziri au hawamo tena?
Okay. Kwa hiyo unataka kujua kama bado wamo au hawamo. Sasa wewe fanya hivi, nikusaidie ili unajua wakati majibu mengine ili yakae kwenye fikra ni namna ulivyoyafanyia kazi. Mtu anaweza kupa tu jibu afu kalisahau. Fanya hivi, fanya utafiti wa yale ambayo ulihisi yanaweza kuwa sababu, alafu uone kama kuna majibu yake. Chaza ananiangalia sio kwani ni wewe huyu huyu au ni mwingine? Ni mimi. Na point yangu ni moja.
Bado sijakupata vizuri.
Point yangu ni moja.
Yes.
Niliyemwambia, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutaja Zembwela, Siza, Kekeke. Niliyesema nitamwambia ndio anayeweza kujua, na mimi niliyekuwa najua ilibaki kuwa ya kwetu. Si unaelewa? Ili asi akaongezeka mwingine akaungana na wale, alafu ukasema mbona bado wamebaki.